Jamani, hii ni shamba darasa na hapa tuko katika kijiji cha Balangda ndani ya kata ya Balangda. Hii ni Simba imewasha moto. Hebu hapa naona kuna wakulima wanapita hapa, hebu tuwasikie jamani. Hebu mnaweza kuzungumzia kidogo shamba darasa hili, mnalionaje? Eti brother, mnaonaje hii shamba darasa?
Hapa ngome imekubali. Ni umeme.
Eh?
Ni umeme mwanangu.
Mzee unasema?
Ngome imekubali kwa sababu mashamba mengi yawe saizi hii yawe saizi hii, lakini kiwango hiki hamna.
Eh. Kiwango hiki hamna.
Kiwango hiki wewe unaona tofauti, ukuta mahindi yamestawi lakini haicheki kama haya, yana rangi fulani kama njano, lakini ni green ile iliyokolea.
Eh. Ni green. Kwa hiyo mna
Hizo kijani, yani ni nyeusi.
ni nini?
Hizo kijani ni nyeusi.
Ni nyeusi. Na ukitazama ukilinganisha na mashamba mengine sasa huko na jinsi tunavyolimaga, kuna utofauti mkubwa eh?
Ah, tofauti mkubwa sana.
Tofauti ni mkubwa sana.
Mkubwa mno.
Mnajua ni mbegu gani hizi? Kwa hiyo mnatamani mzijue.
Sana. Lakini tusiteki na sisi hata kama mwaka huu tumefeli mwakani.
Eh, kwa hiyo mnatamani mjue ni mbegu gani ili mwakani na nyinyi mlime.
Eh. Na imetumika tumikaje maandalizi na kila kitu mpaka ikafikia hatua hii.
Sawa kabisa. Mpaka ikafikia hatua hii. Sasa tunaandaa shamba darasa, ikishabeba tutakuwa na shamba darasa, tutawaita tuje hapa ili tuwaeleze nini kimefanyika mpaka ikawa hivi. Mtafika?
Tafika wewe tufike.
Au hapa ni mbali sana kutoka kijijini?
Hamna.
Mtafika?
Tunafika.
Basi tutapiga kidebe. Ah, nimejifunza kitu kikubwa sana kwenye samadi. Ah, samadi ni mwanaume.
Samadi bonga mbolea.
Samadi ni mwanaume. Yaani cha msingi usiweke ile ya kuonjesha onjesha. Mwaga.
Mwaga.
Jaza kitu.
Hapa kwingi eka 2 ya mwaka trekta 7.
Trekta 7. Na sisi kitaalamu tunamwambia eka moja ni tani 10. Mkulima, hapa tuko Balangda na tuko katika moja ya mashamba darasa yetu. Kama ambavyo tumekuahidi, tutaendelea kukusogezea karibu na kukuletea maendeleo ya mashamba darasa yetu ndani ya wilaya ya Hanang'. Na hapa niko na mkulima ndugu Elsante, habari yako?
Salama.
Hili shamba unalizungumzieje?
Ili
Unaonaje na unaonaje maendeleo ya shamba hili?
mimi ni mkulima wa hii shamba na nimefurahi, nimetembelewa na kampuni inaitwa Minja Kilimo. Wamenipatia mbegu bora kupitia kampuni ya Seedco, na mbegu hizi ni pamoja na Seedco Tudili pamoja na Pundamilia, Simba. Lakini nimepata matokeo mazuri kupitia shamba langu hili. Shamba lina matokeo chanya na tumepata elimu ya kutosha kuhusu kilimo na tumeelewa, na washauri wakulima watumie kilimo cha kisasa zaidi ili tupate tija kupitia kilimo. Ndugu zangu wakulima, na washauri, mavuno bora kutokana na kilimo bora na mbegu bora kutoka Seedco.